Gilly Bonny Online TV.
Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani kwa kipindi sasa karibia miaka 4. Kauli yake ya kusema kazi iendelee ameifanya kwa bidii kubwa. Alikuta miradi mikubwa, mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ulikuwa chini ya 30%. Mama ameufanya kazi, umekamilika na leo tunapata umeme kutoka kule. Alikuta SGR, ndoto ya Dr. Magufuli wakati ule, akasema tutajenga treni ya kisasa, tusafiri kwa treni ya umeme kutoka Dar es Salaam twende Dodoma, twende Tabora, twende Mwanza, twende Kigoma, twende mpaka Msongati Burundi. Ndoto hiyo inaendelea na kazi inafanyika, na hivi ninavyosimama hapa treni hiyo imekwisha kukamilika kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunayo nia ya kuendelea kuleta maendeleo, na rais wetu anataka tuishi kwenye taifa la kupendana. Sisi watu wa CCM pamoja na watu wa vyama vingine tushindane kwa hoja, tusishindane kwa matusi. Vyama vyetu hivi viwe nyenzo ya kushindanisha mawazo, visiwe nyenzo ya kutugawanya Watanzania, vikatugawanya kwa misingi ya ukabila, vikatugawanya kwa usingi ya dini, vikatugawanya kwa misingi mingine yoyote mnayoijua. Rais wetu, mwenyekiti wetu wa chama chetu anataka kuona wote tunakaa kama taifa moja, na ndio maana tulisema wakati wote kwamba vyama vyote sisi vitakuwa vyama rafiki. Watakapokuja kwenu wanaomba kura, wasikilizeni. Ninachowaomba ninyi watu wa Bwanga, kuwasikiliza wasikilizeni, lakini msifanye kosa mkawapa kura yenu, kwa sababu mkiwapa kura hana kazi ya kuifanyia hiyo kura, umempa cheo cha kujitambulishia. Mna huruma hiyo ya kutoa kura kwa mtu ambaye hana kazi ya kufanya? Mimi nimekuja kuwaomba tusifanye mchezo na uchaguzi huu. Kazi tulionayo ndugu zanguni, siku ya tarehe 27 itakuwa siku ambayo ni ya mapumziko. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu wa Chato, wote twende tukapige kura na tukichague Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.